Ilianza hivi, tulikuwa si tukiosha vyombo.
Ah? Ah?
Sasa hii glass sijui ilichukua na nini, ikajiinua peke yake, ikaanza kujigongesha hivi kukuta.
Ikajiinua peke yake.
Kukaka inaanza kutoa damu, ikatumwagikia watu huoni, ikatumwagikia, kutumwagikia, ikapasuka pasuka papa. Sasa si tukaona tukikuja kusema utadhani ni uongo.
Mkiniangalia, ha? Mnaona kama niko mdogo sana ama mnaona kama nimezeeka sana, akili yangu ikapiga maximum, eh? Sasa mnaweza niambia, amuoni hiyo kitu inakaa uongo. Sasa nyinyi mmesemaje, hamkunywi chai?
Eh.
Mbona mkunywi chai?
Hatukunywi, hizi tutakunywa baadaye tukishamaliza.
Eh, tukimaliza job yetu tutakuja kunywa chai.
Dadi, na huyu mgeni ni nani hadi?
Nimekumbuka.
Ni nani?
Niliwaambia kuna mgeni leo nakuwa nayo, ha? Huyo mgeni alikuwa classmate wangu, ni former classmate.
Former class.
Former classmate nikiwa high school. Ni kitambo sana tulikuwa naye, hata si ati nikiwa college. Nikiwa bado tuko high school.
Samna, yani kitambo na mnakumbukana.
Ni kitambo sana. Tunakumbukana mwenyewe sasa siku hizi mambo imechange, kuna social media, WhatsApp, nini, namba, kuangalia Facebook. Bado namkumbuka vizuri sana na namjua. Tumekuwa tukicommunicate.
Namkumbuka. Sawa, sawa.
Hata kuna time nilikuwa nimeenda kwake.
Eh.
Watoto wake wametulia. Sasa hata yeye nataka akuje pia nitembelee. Sasa nataka mfanye fanye usafi, ha? Kila kitu ikuwe sawa, ha? Haikuja hapa. Msini disappoint, sawa?
Na anakuja saa ngapi?
Aha. I think atakuja hapa around saa 8 hivi.
Saa 8? Oh, sawa.
Mfanye mwoshe vyombo, msafishe. Kama mako wapi? Kama wewe utakuwa ukifanya nini?
Baba. Mimi nitakuwa nikiosha vyombo.
Ukiosha vyombo, mpanguze panguze vumbi.
Eh.
Unakumbuka venye mlipanguza vumbi ile siku? Kila kitu ikuwe sawa. Sasa nyinyi mmesema kunywa, mkunywi chai sahi?
Ah ah.
Oh, sio lazima tukunywe na mtoto wa jirani. Shika, shika baby girl. Shika chai. Kula.
Acha nimalizie.
Kula umalizie Wisdom na Kamam, sawa? Na wamesema kazi kwanza, wameamua raundi ni kazi. Sasa ni kushiba kushiba.
Kushiba.
Na fagia pole pole bana, msituwekee nini kwa chai.
Si hadi tushamaliza. Sasa bakisha kuosha hizo vyombo.
Umemaliza? Si mkunywe chai kwanza haki.
Ah ah.
Kamam, si mkunywe chai kwanza.
Tutashikana usingizi.
Ah ah.
Ah, sawa basi. Wacha mimi niendelee basi. Nyinyi muoshe vyombo. Mfanye sasa, lakini mfanye haraka haraka, muongeze speed.
Sawa.
Alafu kabla muendelee, Wisdom, hebu kimbia kwanza uniletee laptop.
Sawa.
Niletee ile laptop nikaangalie kitu haraka haraka.
Kwani huyo mgeni by the way hujaniambia anakuja saa ngapi?
Umejua alikuwa amenipinia location hapo. Nilikuwa nimempinia location hapo. Mimi ndio nilikuwa nimempinia. Nataka kuona kama imenini. Ilienda through. Hebu leta yako kalapi tuone kama ilienda.
Je, hapa kuko safi?
Hapo hapo iko safi. Sasa wewe ulisema unafanya nini next?
Na osha vyombo.
Na mkiosha vyombo, eh? Nataka mkuwe makini kabisa.
Sawa, sawa, sawa.
Msijaribu kupasua vyombo zangu. Hizo vyombo nilinunua pesa mingi. Sasa unaona venye uchumi imekuwa mbaya. Weka, inua, inua, inua. Weka hapo. Ah, good, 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 good. Sasa nyinyi leo mtakuwa mnakula kwa macho. Wanakula kwa macho, sema kwa macho. Wakina Wisdom wanakula kwa macho. Sisi ndio tunakula kwa mdomo.
Sasa mnatuibia, sisi tunakula kwa macho. Sawa, sawa.
Time yetu itafika.
Unakula kwa macho. Suzuri ni nyinyi ndio mmeamua mkule kwa macho. Sisi tumewaambia tukunywe chai. Nyinyi mkasema round hii mmekuwa watoto wazalendo. Na ni katamu. Ah? Si mliniambia mnaanza na kazi kwanza.
Pana.
Ah?
Sisi hatuwezi osha vyombo bila protein.
Bila glove. Gloves za kuosha nini utensils.
Mnataka gloves ya kuosha vyombo.
Eh.
Gloves ya kuosha vyombo. Kwani mtu anavaa gloves akiosha vyombo?
Hadi tunataka protection ya kisaikolojia.
Protection ya kisaikolojia.
Eh, hadi mashini.
Cheki, mko na mchezo sana. Ha? Mko na mchezo sana. Fanyeni hivi, kama kuna baridi endeni mchemshe maji muoshe vyombo. Kama mtaki kuosha vyombo mkujeni hapa tukunywe chai. Mkisha kunywa chai, mpate warm up mwende muoshe vyombo. Tokeni hapa, tokeni hapa. Kama mtaki mkuje, si niliwaambia mkunywe chai mkakataa.
Lakini dadi tunafaa kuwa na protection.
Ati protection ya kuosha vyombo. Fanyeni hivi. Unaona kabla hiyo protection na mashini kama. Kabla nipate pesa ya kununua hiyo mashini na protection hapa. Mimi na nyinyi ndio tutakuwa protection na mashini kabla yenyewe ikuje, sawa? Hebu muondoke, hebu muondoke bana, mnapoteza appetite.
Ngojea na shaka. Kama na wewe unafanya
Sina si mimi najenga about.
roundabout.
Eh.
Ona na mimi hapa, ona hii sponge yangu. Inakaa nyoka, inakaa samaki iko kwa maji.
Ona yangu.
Hebu nione. Na amekukunjia hivi.
Ni mimi ndo nimekunja.
Ni wewe umekuja hivi.
Eh.
Wa unajua uko na nguvu.
Ona eh.
Cheki yangu venye inafanya.
Hadi napanda juu. Twende. Tatizo amezuba na ajui.
Amekataa kutubaia mashine ya protection.
Eh.
Hebu nikunje hadi.
Nani nikukunjie?
Huwezi. Nasikia umenyamba. Umenyamba, nimekusikia. Lete.
Okay, uone mimi.
Ah, mimi sina ulimi kaya yako.
Niko smart.
Kai. Kai.
Sasa tutafanya.
Hey, hey. Na ameivunja sasa.
Mimi hadi sijui.
Sasa tutaambia nini dadi? Kai.
Mimi sio mimi ndio nimevunja, ni wewe ndio umevunja.
Hapana, wewe ni wewe umevunja.
Ni wewe.
Hapana, tutaenda tudanganye dadi. Tumdanganye.
Hapana, alisema tu kwa watoto wazalendo, tusimdanganye, tukue tu watu wa ukweli.
Kama unataka tuseme ukweli ndio mimi ni chabo juu si wewe.
Eh?
Naenda kusema ni wewe.
Hapana, ni wewe.
Ni wewe.
Ni wewe.
Ni wewe.
Ni wewe, hata kunishautia.
Ni wewe.
Ni wewe.
Basi fanya hivi, niko na idea. Ukitaka tusichapwe ama nikakuseme, sasa tufanye hivi.
Eh.
Sasa tuende tudanganye dadi amekufa. Sawa? Tukija tudanganya dadi amekufa, tuchukue hizi. Hii ndio tutaifanya kaa jeneza. Si mtu akikufanga anaweka kwa jeneza.
Eh.
Tunakuja, tunamweka hivi. Nisaidie kuweka, tunamweka hivi.
Na chungu sikatwe.
Tunamweka. Tukishamweka, Tunachukua, si mtu akikufa anaekonga anavaanga suti. Acha tuchukue hii kitambaa tukuje tumfunike, sawa? Oh, na pia kuna kitu tumesahau.
Nini?
Tuchukue tomato sauce tujifanye ni damu. Lete, lete.
Sawa, sawa.
Tuseme aligonga kichwa. Naweka.
Huku mbele.
Ah, yeah. Kishaeka nivo nivo, shika shika. Alafu tumfunike. Tukimfunika, tuchukue hii tumfunike. Ficha hii ndio dadi asiseme ni sida. Tumesahau kitu.
Tumesahau nini?
Tumesahau kulia.
By the way, kulia.
Sasa tutafanya aje kulia?
Acha mimi niweke bado huku.
Acha mimi ni rias kulia. Sasa tuko sawa, twende twende. Twende twende.
Siku ni chenye nadhani, but anyway, wacha tu niendelee. Haina noma. Wewe. Waombolezi, mnaomboleza nini? Wewe, Wisdom, come on. Mnaomboleza nini?
Nimetuacha.
Nani amewacha? Kwani nani amewacha saa hii tu nimewaacha hapa? Ni nani? Hii ni mnyama gani mmeweka hapa? Hii ni kuku. Ni zile kuku zangu nakoga nimefuga. Ni kuku zangu zile nakoga nimefuga. Ni nini? Wewe, hebu kwanza mnyamaze. Mimi sitaki mchezo yenu mmeanza. Hii ni mchezo. Hii ni glasi yangu mmepasua alafu mnasema imewasha.
Hapana dadi.
Hii ni glasi yangu mmepasua alafu mnasema ati imewasha.
Hapana.
Wewe, okoja kwanza.
Ilijichukua hivi.
Hii glass hii ni kupa. Hii ni vituko hadi mnaipaka damu ndio nione ni kama imekufa. Nani? Cheki. Mimi sitaki hii mchezo yenu. Hebu kwanza wewe ndio mtu mkubwa. Hebu nipimie hii glass ilifanyika aje ikafika hivi. Hii glass unaniambia imekufa, niambie imekufa aje?
Ilianza hivi.
Ah?
Tulikuwa si tukiosha vyombo.
Ah?
Sasa hii glass sijui ilichukua na nini, ikajiinua peke yake, ikaanza kujigongesha hivi kukuta.
Ikajiinua peke yake.
Kukaaka inaanza kutoa damu, ikatumwagikia watu huoni, ikatumwagikia, kutumwagikia, ikapasuka pasuka papa. Sasa si tukaona tukikuja kusema utadhani ni uongo.
Ukiniangalia, ha? Mnaona kama niko mdogo sana ama mnaona kama nimezeeka sana akili yangu ikapiga maximum, eh? Sasa mnaweza niambia, amuoni hiyo kitu inakaa uongo? Ati mnaniambia ati mlikuwa mnaosha vyombo, glasi ikatoka, ikajigongesha jigongesha hivi kwa ukuta hadi ikatoka damu alafu ikakufa. Amuoni hiyo kitu inakaa kama muoni hiyo kitu inakaa uongo?
Inakaa uongo.
Ah.
Uongo gani? Na ndio hii damu
Na mbona ina mfupa?
Cheki. Cheki, fanyeni hivi. Fanyeni hivi, eh? Hii glass nani aliipasua mkisema ukweli?
ni huyu.
Ni huyu ndo alikuwa anasema iko clean, alafu mimi nilikuwa nachuka vijiko nikikaa kwa mtungi, alafu nikasema iko smart, alafu kibahati mbaya akaiangusha kwa ile nini, alafu akaniambia nichukue tomato sauce niweke.
Uongo dadi. Dadi anakudanganya.
Huyu anasema ukweli.
Ana
Umejua mbona mimi najua huyu anasema ukweli? Si nimekwambia mimi ni mtu mkubwa. Ingekuwa huyu ana asemi ukweli, wewe mwenyewe ungeniambia hiyo ukweli mwanzo. Mbona wewe kwanza uliniambia ilijigongesha jongesha? Saa hizi venye ukweli inatokea, sasa ndio unasema ni huyu.
sijina ndio.
Sasa fanyeni hivi. Mimi sitaki kisirani leo. Niliwaambia leo kuna mgeni ananitembelea, ha? Mgeni ambaye tulikuwa leo sitaki kisirani. Sitaki akuja hapa apata kama hasira already imepanda degrees, eh? Mimi nitawasamehe kwa hii. Lakini nataka msikize vizuri. Mkipasua ingine, Hii haitaenda bure, itaenda kama mmeadhibiwa. Sawa? Msije kupasua ingine, mu handle with care. Na hii mjue inaweza kata, mchukue muende mtupe pale kwa takataka. Sawa? Na muache hii ujanja ujanja.
Tunaenda kuizika.
Sawa, haina noma. Mnataka kwenda kuzika maiti yenu, mwende muizike. Si mlikuwa mnasema amekufa. Mwende muizike. Alafu mfanye haraka haraka sasa. Mfanye haraka haraka bana. Hii ati glass imekufa. Ah, toto naye. Ah, toto. Hii generation inakuja after Gen Z. Kama Gen Z ndio wametupeleka mbio hivi. Hii generation inakuja after Gen Z. Hii sijui tutawafanya aje. Hii generation itatupeleka mbio. Hey. Unakimbia kama ile 4x4, ile race ile ya kuachana kijiti. Kabla ushike kijiti hivi umetoroka mbio, umepotea. Hiyo glass imevunja. Mjue hiyo glass ni ile nilikuwa nimepewa zawadi ya harusi 1968. Na nimeiweka hadi wa leo.
Eh?
Alafu nyinyi mnakuja kuivunja kwa siku moja tu.
Hatuko najua.
Fanyeni haraka, fanyeni haraka.
Wisdom! Wisdom!
Eh?
Hiyo kazi yenye dada ametupea.
Eh.
Mgeni anakuja ama ametupea kazi ya hoteli anatudanganya hivyo.
Mi sijui, endo ulize. Unaniruka alafu unakuja kuniuliza swali. Toka hapa.
Toa kibaraka, nimesema ukweli.
Toka hapa. Toka.
Sitatoka. Sitawacha.
Si umeniruka.
Hadi uende pahali nakufuata.
Sasa kazi yote mmemaliza?
Ah.
Haya. Haya, wacha basi tuongojee huo mgeni.
Hey, dadi tumechoka.
Mmechoka? Leo na mmefanya kazi. Nitawapea zawadi.
Ah.
Mnataka ni wazawadi nini?
Tutuzawadi na
Mimi nataka gari.
Gari.
Eh.
Gari ya ukweli ama ya toi?
V8.
Muni zawadi na baiskeli.
Eh? Basi. Mnasikia nani bwana anabisha?
Eh, mimi sijasikia.
Au unaweza kapata ni mgeni.
Ah, inaweza kuwa cheki. Ni ile mgeni. Hebu shika. Shika hii, rudisheni. Na si mliwaambia mmemaliza kila kitu. Toa hii karatasi juu ya meza. Toa hii karatasi kwa meza. Hii mgeni ndio sasa ameingia.
So jifanye una nini?
Shika hii. Enda tupe. Wisdom. Enda. Kujeni hapa. Tupa hii haraka. Tupa alafu kuje. Wisdom. Kujeni hapa, kujeni. Si mnasikia mgeni anabisha? Haya, kuja hapa kama uko wapi? Kuja hapa. Kuja hapa. Hapa, simama hapa. Simama hapa. Sasa wewe mgeni anakuja.
Eh.
Kuja, simama hapa kwanza. Songa hivi. Mgeni anakuja. Nataka mnisikize vizuri. Mnanielewa eh?
Eh.
Mbehave poa, mbehave nini?
Poa.
Poa.
Mbehave poa, msiniaibishe. Sitaki aibu ndogo ndogo, sitaki nini? Si niliwaambia
Aibu
Aibu ndogo ndogo.
huyu nilikuwa nasoma na yeye na nilipata watoto wake wametulia.
Eh.
Watoto wake wamefanya nini?
Wametulia.
umetulia.
Wametulia kama maji ya mtungi.
Tungi.
Sasa nataka mtulie, mbehave poa, kila kitu ende fiti. Na mkimsalimia mnamsalimia kwa heshima.
Shima.
Ah, good. Wacha niende nimfungulie. Mweke viti hapa, mweke viti hapa nimfungulie ni kama. Ah, bro.
Ndio.
Habari yako?
Nzuri.
Ah, karibu. Welcome home.
Ah, ni wale watoto wako ulikuwa unaniambia.
Ah, welcome home. Hao ni wale watoto wangu.
Wale watoto wako watukutu.
Ah, siku hizi wamebadilika.
Wacha tutajua tu.
Siku hizi wamebadilika.
Tutajua tu. Huyu ni mkubwa karibu atoshana na mimi bwana.
Wekeni mgeni kiti bana. Ah, huyu amekuwa mkubwa bana. Kijana amekuwa mkubwa hizi siku chache sana. Wekeni nini? Weka mgeni kiti, weka mgeni kiti. Hata kuna tuka video nilikuwa na watch hapa. Unaweza si hata wewe unapendaga hizi madrama drama.
Ah, kabisa.
Ah, sawa, ila drama unaweza endelea. Sasa fanyeni hivi eh. Ah, fanya hivi nani? Wisdom. Wacha kukaa hapa ni kama mnazubazuba. Fanya hivi. Leteni mgeni chai. Leteni mgeni chai.
Chai.
Leteni mgeni chai, mwekee chai. Alafu, mimi sinakimbia pale kwa duka, eh? Mnasikia?
Ndio.
Na si ndio hiyo.
Eh, nyewe wewe ni celeb.
Ndio hiyo. Nishaingia.
Ni kama nitajiunga na wewe.
Ah, sawa sawa, jiunge na sisi.
Eh, nitajiunga na wewe.
Haya, mwekeni mgeni chai. Mwekeni mgeni chai. Wacha niki ha? Ah, sawa sawa, weka hapo, weka hapo. Wacha nikimbie kwa duka. Wacha nikimbie kwa duka haraka haraka ninunue tuunga hivi, eh? Alafu na nini ndio sasa tukikaa. Bro, si mimi nakaa hivi, wacha kwanza ni ndio tukikaa sasa ni kukaa tu.
Eh. Sasa hii iko fiti hii.
Mambo inapikika, kila kitu inakuwa sawa.
Hii iko fiti.
Haya, na mwibie poa, muangalie mgeni wangu, sawa? Ah, sawa. Haraka haraka tunarudi. Kutoka kuchimba. Unaona hii? Hii ndio imechimba hii foundation. Na unaona hii? Hii ndio imekoroga hii.
Wewe ongeza kadogo tuongeze.
Si hadi hatukunywangi sukari, si tukikunywa sukari tutashikwa na ugonjwa. Si ndio kama?
Oh, 24 hours.
So mtaongeza sukari.
Sasa hii kama 1 hour.
Ah, si dadi alikataa.
Eh.
24 utaweza.
Hiyo chai inachoma bwana.
Inachoma.
Hiyo chai inataka kitu ya kuteremsha naye.
Sasa unajua lazima ichome juu sahii huoni hiyo baridi.
Yaani hebu nisaidia kitu ya kuteremsha naye.
Kukula naye.
Kitu ya kukula naye.
Acha tuende, acha tuende.
Pia itasaidia kupoesha.
Sawa sawa. Acha.
Na bado wameprimi ingine.
Acha. Kwanza kitu.
Watu wanaendelea vizuri bwana.
Twende, twende.
Ndio hii, wewe ni mzito. Ape. Aya.
Oh, mmeniletea? Ah, nashukuru bwana, nashukuru.
Tumekuletea hadi usipime weight.
Ilikuwa na kaubao kiasi.
Eh.
Si nini? Nimewaitisha kitu ya kula nayo mkaleta sahani tu.
Si ukula na mdomo. Ama kama maji si anafaa kula na mdomo.
Tufanye hivi.
Eh.
Nilikuwa nimepigwa simu ikikuja hapa. Kuna kazi nimeitiwa mahali. Siwache niende.
Ah, so umesema unataka tukuje kwanza.
Acha niende alafu babako akikuja umwambie kuna kazi nimeenda. Si ni sawa?
Sawa sawa.
Mwambie kuna kazi nimeenda.
Sawa.
Sawa. Ai, hawa watoto bwana. Hata sahani tupu.
Tumemramba.
Hapo sijakaa. Eh? Si nimerudi haraka.
Haujakaa? Eh.
Unajua sijapata unga kwa hii duka ya mama Manu. Ikabidi nikimbie hadi kwa mama Mutinda.
Oh.
Na mgeni ameenda wapi? Ama ameenda haja ndogo? Ameenda wapi?
Yeye ametuambia amepigiwa akatoka.
Amepigiwa juu kulikuwanga alikuwanga na kazi yenye alikuwa ameitiwa.
Hebu niwaulize.
Eh.
Mnataka kumaanisha nini? Mgeni wangu ameenda kama hajaniambia?
Eh.
Ama mmemfanyia kitu?
Ah ah.
Hamjafanya vitu yote ita venye nimetoka?
Ah ah.
Ameenda peke yake?
Eh.
Sasa niwaulize, amewaambia amepigiwa simu ama nyinyi wenyewe mmeona akipigiwa simu?
Eh. Alituambia alipigiwa.
Ati alipigiwa simu kuna kazi.
Eh.
Na mbona hata hajanipigia simu saa hii kidogo tu nimekimbia kwa duka?
Ulikuwa umeacha simu.
Enyewe nilikuwa nimeacha simu. Wacha hapa mjafanya kitu mbaya.
Ah ah.
Na mbona hata hajanicall?
Hadi sijui si ndio tulikuwa na kumwekea kikombe ingine ya akaenda.
Nani ameona simu yangu? Lakini chai amekunywa.
Eh.
Amekunywa hadi akamaliza.
Eh.
Wacha nimcall na simu yangu.
Oh yeah. Kama mtu wache kierere.
Kwenye nafanya.
Achana na hizo vitu. Wewe hadi unadhani hii ni simu. Wewe. Wewe.
We, nikaangusha mimi nafanya.
Dasha mwambie wewe. Mtoto wa jirani mwambie wewe.
We.
Mwambie nitakushanda.
Ukienda.
Nitamshanda.
Simu yangu iko wapi? Ah? Simu yangu?
Nimesota.
Wewe.
Sina pesa.
Wewe. Mmefanya nini huo mnani akaenda?
Si hatujamfanyia kitu.
Acha nimpigie.
Sota. Sina pesa.
Na mbona namba yake iko busy?
Si hatujui ni kama ameenda hiyo kazi.
Wacha niwaambie kitu moja.
Eh.
Ha? Nikienda nitafute huo mgeni nipate mlifanya vituko vituko, eh?
Eh.
Hey, my friend, eh?
Eh.
Hii nyumba itakuwa kadogo hivi bila kona. Itakuwa kama roundabout. Itakuwa kama roundabout.
Eh.
Sawa?
Eh.
Hapa mja na
Eh.
hii sahani hii mlileta nayo mgeni chakula. Hii mlileta nayo chai. Hii niliona kama mama akibeba nayo chai hivi.
Eh.
Na hizi ni za nini?
Hizo si ali hizi tulinawisha tuka venye tu alimaliza kukula tukanawisha tukamrudisha.
Eh? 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 Kwa hivyo alikula hapa ndani.
Eh.
Na zinakaa safi. Haina noma. Hii peleka pale, hii peleka pale kwa vyombo chafu. Wewe peleka hizi tatu kwa vyombo safi kama mmeziosha, sawa?
Eh.
Ah, sawa, haina noma. Sasa mjitayarishe, mjajua mnaenda sokoni.
Eh.
Mnaenda sokoni, sawa? Ah, sawa, mjitayarishe.
Nataka tukue smart.
Mjitayarishe, mjitayarishe.
Peleka huko kwa nyumba.